Watu wengi wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Nakuru wanamfahamu kutokana na ukarimu wake. Shughuli zake zikishika kasi wakati janga la korona lilipozuka humu nchini na kuathiri mno walemavu na wasiojiweza katika jamii. Namzungumzia Rani Ramchandani ambaye anatoa usaidizi wa hali na mali kwa walemavu na kupelekea wasamaria wema wengine kuungana naye kufanikisha shughuli hiyo ambayo sasa imekuwa sehemu ya maisha yake. Hii leo basi mwanadada huyo ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Naishi hapa Nakuru. During pandemic nimeona watu wamekuwa wameteseka sana, so nimeanza hiyo activities yangu ya kusaidia children's home, old age homes and hii watu ya PWD. They were not allowed with visitors, so nimeanza kuenda huko na chakula, vitu zingine basic things, masks, sanitizer. In that way nimeanza hiyo safari yangu, alafu polepole nimepata well wishers. Mpaka saa hii nimesaidia old age home karibu tatu, nasaidianga hawa huko medication, vitu zingine basic things, nimesaidia hawa wheelchairs, blankets na vitu mingi. I started my journey. Alafu nimeanza hii project ya PWD mahali nimeona ile wako na shida ya disability wamekuwa wamewachwa nyuma, so I started this project na mpaka saa hii nimesaidia watu kama 800 in different counties like 35 sublocations and 13 counties. Nimesaidia watu na mobility devices. I started my journey alone, lakini saa hii nimesaidia na well wishers, so we are working together. Na leo iko hapa kwa Shabab Social Hall and today we are launching a blind stick for blind people. Na hii stick ako na device that can sense from 10 to 8 to 10 meters from far. So watasaidia hawa sana when they are on the way. So nimeanza tu hivyo moja moja, then I saw they are really happy with this assistance unapeana, ile sadaka unapeana huko. Ndio hiyo umemotivate mimi to go more and more places. Nimeenda many places kusaidia hawa with whatever small I have, nimeenda kusaidia hawa. So that is the motivation when I see them smiling, because nimeona kupeleka kitu kidogo wana appreciate sana. So your appreciations and those blessings when they sing for me, wanaimba, they pray for me, hiyo ndio motivation yangu. That is my strength. I go and look for well-wishers. I look for more and more things for them.
Nimefurahia na sana, nashukuru kwa wale wote walioandaa huu mpango, na ninawaombea tu Mungu wa mbinguni akawatende mema.
Saa zingine nakuanga umepromise watu ya kupeana kitu, lakini if I don't have enough funds, ndio nakuwa natafuta from my pocket. Lakini saa hii iko sawa. I'm with my well-wishers and my blessings together, so bado nasaidia tu. I'm still working on this that I can help more and more people.